Rayvanny ameweza kuandika kwa uchungu sana kwenye mtandao wa Instagram mara baada ya mashabiki kuweza kumvamia kuhusiana pia na nyimbo yake mpya ambayo ni sawa sawa na alichokifanya kwenye Tetema iliyopita na remix Tetema ambayo alifanya na Nora Fatehi, huyo huyo ambaye ni msanii kutokea India na ni mmoja kati ya waigizaji na wanamuziki wakubwa na wanaofahamika na wenye brand yao pale nchini India. Sasa issue kubwa ni kwamba kampuni ya T-Series ambayo imeweza kuposti nyimbo ya Nora Fatehi pamoja pia na Rayvanny Oh Mama Tetema ambayo hivi sasa imeweza kushikilia rekodi dunia nzima ndani ya masaa 24 kuweza kutazamwa kwa ukubwa sana. Sio jambo dogo, sio kitu ambacho pengine labda kwa Tanzania ni cha kuchukulia poa. Ndio maana Rayvanny akaendelea kujipongeza na kuambia mashabiki kwamba haikuwa rahisi kwa yeye kufanya kazi na kukubaliwa kuweza kupostiwa kwenye kampuni ya T-Series ambayo ni lebo kubwa ambayo ya usambazaji wa mziki. Haikuwa rahisi, licha ya kwamba mashabiki wamekuwa wakimlaumu na kumwambia kwamba labda ni kwa nini hakuposti kwenye akaunti yake ya YouTube, lakini lengo la Rayvanny ni kwamba aendelee kupata mashabiki wengi na soko lake la kimataifa liendelee kuwa kubwa, na ndio maana amekuwa akijitahidi sana kutumia akili ya ziada. Na tusisahau Rayvanny ndo msanii peke yake mwenye tuzo kubwa hapa nchini Tanzania, tuzo ya BET. Kwa hiyo kuna wakati kwamba heshima na nafasi ambayo anastahili kupewa watu inabidi waendelee kumheshimu, lakini zile dharau na kuona kwamba Rayvanny labda mziki wake kibongobongo umeshuka, lakini mwamba ana target yake kubwa, na watu pia wamelaumu kuhusiana pia na kurudia nyimbo, lakini mimi na wewe hatujui kwa sababu lengo la Nora Fatehi na Rayvanny hatulifahamu. Lengo kubwa ni kuenda na kugrow in a global way international kwenye swala zima la mziki wa Rayvanny Vanny Boy.